Wakati nafundisha moja ya mashule Dar es Salaam pale, nimeingia darasani nimekuta zogo, kuna mwalimu kaulizwa swali. Billahi alaikum, ni maajabu. Niliwahi kutoa mfano, si kama hapa niliwahi kusema. Shekhe kaulizwa, ikitokea imamu yupo kwenye sajida akatoa upepo ule bardi, yupo kwenye sajida, nini afanye? Upepo bardi umemkuta kwenye sajida. Akitoka kimya kimya, wajamaa watakuwa hawajui. Akiongea wana wasiwasi, atakuwa kaongea kwenye swala. Akisema ngoja niwanyanyue, wakishanyanyuka nitoke, kawaswalisha bila udhu. Afanyeje? Sikiliza majibu ya shekhe. Tena alikuwa ndugu yake huyu huyu ndo alijibu maneno, ndugu yake huyu hapa Mbwera. Alisema kama yule imamu ana uhakika alichotoa ndicho, yeye achomoke tu aondoke. Wale maamumu wakiona muda umepita, alitumia lugha hii, wapige chabo, yupo kaondoka. Shehe Damka kakaangu, ndio dini inavyosema hivyo. Wakati fiki inasema kwa mujarradi wa kutengukiwa na udhu swala imekatika pale pale. Kutenguka kwa udhu tuna swala hakuna. Akiongea lugha yoyote haina tatizo, ni kama kutoa salamu tu. Hata Mtume aliwaswalisha watu kwenye swala ya raka 4, aliswalisha raka 2 kwa sababu msafiri, lakini aliwaambiaje mwisho? Aliongea, atimu salatakum fa inna qaumun safarun, malizeni wenyewe swala zenu, mimi nimepiga mbili, sisi wenzenu wasafiri. Aliongea kwa sababu yeye kashatoka kwenye swala, na wewe idha jambaita ushatoka kwenye swala. Dharura. Kwa hiyo maiki hizi ni tamu kuliko koni ya Baharesa.